Mamilioni mengi ya fedha, na sio vizuri sana kutaja riziki waziwazi, lakini ni mamilioni ya fedha. Ukitaja riziki zako waziwazi, watu wengine wanajenga chuki, wanajenga mioyo ya kuogopa, wengine wanajenga moyo wa kudharau, wanaona amesaini aje, lakini ni hela ambazo zinatosha kabisa kuweka kwenye maboksi na ukabeba ukaenda.
Baba Levo, watu wanakufahamu kama msanii na mtangazaji.
Yeah.
Hapa nimekusikia umesema umetumia muda mwingi kutengeneza ofisi. So kuna watu watakuwa wanajiuliza unataka kufungua media ama ofisi ya type gani, kwa sababu wamekuwa wakiona kwenye profession hizi mbili.
Yeah, mi nadhani tunasubiria Ramadhani ipite ili tuweze kuzindua ofisi. Kwa watu, wakati tunazindua ofisi watu watajua ofisi inahusiana na nini. So bana pale pale. Tukianza kusema sasa hivi tutakuwa tunamwaga mchele kwenye kuku wengi. Simulizi za sauti unakuwa unachelewa sana na ndevu zako nyingi. Umeelewa vizuri? So ikifika muda tutawaambia Watanzania kama ni kitu gani ambacho tunaenda kukifanya, lakini ofisi iko tayari, kila kitu kiko tayari na kimebakia tu uzinduzi na kisha kuendelea na kazi. Na kuna wengine watapata ajira humu humu na waona macho yao. Ajira ziko wazi wazi.
Hapo hapo Baba Levo, unaposema watapata ajira kutoka huku tulipo sisi kati yetu walio wengi hapa ni waandishi wa habari, na unaposema tutapata ajira kutoka huko, tutabadilisha ajira zetu sisi ama tutabaki kwenye misingi yetu?
Utawekewa hela mezani, utaona wewe ubadilishe au ung'ang'anie huko huko. Ung'ang'anie kwenye hiyo hiyo ajira ulionayo. Au sio bana? Lakini watu wakae tayari kwa ajili ya ofisi mpya ya Baba Levo ambayo kiuhalisia naamini itakuwa ni moja kati ya sehemu ambayo itaniletea kipato kikubwa.
Haitakinzana na kwa sababu
Yeah.
sababu tunajua wewe unamcheza Diamond, yeye ana media house, ana studio ambayo ni record label, na wewe kwenye hizo fani mbili ndio unabobea.
Diamond Platnumz, yes.
Hiyo ofisi yako ina maana haitahusika na swala la kutangaza uweze ukakumbana na Diamond au
Hatuwezi kugombana na Diamond Platnumz kwa sababu labda mimi nimefungua ofisi, labda ni studio au ni record label au ni media, kwa sababu unaweza kukuta na Diamond humu anahisa. Sasa utagombanaje na tajiri yako? Natumia akili kufanya kazi, usiwe na wasiwasi mdogo wangu, mambo yote utayaona. So nadhani tumemaliza, sijui kama kuna swali. Kuna utitiri wa watu kuweza kuwashukuru, lakini acha leo ni washukuru hawa watano. Kwa watu ni wengi. Kuna watu ambao walinisaidia. Mimi nilikuwa nalala Sinza kwa mshikaji anaitwa K Mazoba K Kumwamba. Au sio bana, ndio nilikuwa nalala kwake. Nakula vitu kwenye friji, mke wake ni vita mimi na yeye. Si kama unanielewa vizuri. Au sio bwana? Mimi nimelala ghetto moja na watu ambao kazi yao ni wizi. Ghetto la liko Sinza na yenyewe kwa mtu anaitwa Sadi Yuda, ambao kulikuwa nafikia hatua unalala chini ya uvungu. Mtu rafiki yako kaishapigwa huko na wananchi, anakuja huko analia, na yeye amelala chini ya uvungu na ana damu zinakumwagikia wewe, kapigwa. Umeelewa vizuri? Ghetto moja tunalala watu 9 na feni iliyopo pale sio feni ya kwenye nyumba, ni feni ya gari. Kwa hiyo feni ya gari unajua huwa haizunguki, inampuliza tajiri mwenye kitanda. Sinza. Kwa hiyo sasa ukisema utaje list ya watu, utataja list ya watu mamilioni. Juma Kasim Kiroboto Nature alinipokea mimi akaniingiza TMK wanaume. Wakati huo Lichiwani, Inspector Haruni nani hawanitaki niingie kwenye kundi. Juma Nature akasema ambaye hamtaki udogo yeye ndo aachie kundi. Sijamweka pale Juma Nature, sijamtaja. Mimi njaa ilikuwa inanipiga duniani, hamna mtu alikuwa ananisaidia kula kama Shilole, Shishi Food. Nilikuwa nakula nikampa mpaka jina kula kujigaragaza pale kwake bure, sitoi mia. Umeelewa vizuri? Sijamweka Shilole. Sasa bana, Linex Sande Mjeda ni mmoja kati ya watu ambao alinipokea wakati nimekuja mara ya pili Mwenge. Tumekaa kwenye ghetto nikajua la kwake, kumbe la jamaa mmoja anaitwa Mudi. Baadaye tukakuja kugundua kama ghetto sio lake, ni la Mudi. Lakini alinipokea, umeona nimemweka pale, nimemtaja. Hapana, so listi ni ndefu. Unapokuwa masikini unapita kwenye mikono ya watu wengi. Mtu ambaye alinileta Dar es Salaam kwa mara ya kwanza kuweka Dar es Salaam anaitwa John Busungu. Umesikia nimemtaja? Hapana. Kuna mtu anaitwa Moshi Sela yuko Kigoma mpaka leo hii ninavyoongea. Ndio mtu wa kwanza kuniingiza studio, kurekodi studio ya maana. Unaelewa vizuri? Umesikia nimemtaja?
kwa hiyo comment ya wewe kusema tenda
Kwa Wema na Vunja Bei ni watu ambao ni watu wa majungu. Umeona bana? Lakini mimi najua mchango wa Vunja Bei, namna ambavyo alinisupport Namna moja au nyingine, na mimi ndo Vunja Bei, mimi ndo nimemtangaza, mimi ndo nimemsaidia yeye zaidi. Na alikuwa anamjua Vunja Bei kabla tunaweza kumtangaza sisi. Tumemtangaza sisi, nimeongea mimi kutoka Dar es Salaam mpaka sijui Iringa. Naongea kote, namtaja Vunja Bei, nimemtaja, nilikuwa na hesabu nimemtaja mara 83,000.
Harmonize ndio alikuwa kwanza kuposti lakini Instagram wake alikuwa
Wapi? Kwenye nini? Kwenye nini? Harmonize ya kumjua kabla yangu mimi, si ndo tumemtaja sisi, na yeye ndo alianzisha akasema Baba Levo ni chawa. Yeye Vunja Bei.
Vunja Bei.
Kuna watu Baba Levo wanapokea kwa sababu kumtaja Vunja Bei kwa sababu ya last time kumchukua Doto Magari kwenda kufungua naye maduka ambayo ilionekana kama haikufurahishwa na wewe na
Hapana, Doto Magari ni influencer bei rahisi rahisi, ni rahisi sana. Oh, hata kama maduka ya nguo nini, ni influencer ambaye unatakiwa tu umvizie muda gani, kwa sababu unajua yule hapo nyuma alikuwa ni mtu wa Nindayogo, sijui kama leo Nindayogo ni watu wa Sasa unatakiwa umvizie ni muda gani ana arosto. Ukimaliza mipango anaondoka na kijiji. So mimi usinifananishe na Doto Magari.
Sawa.
Mimi brand yangu ni kubwa sana bwana.
Okay, Baba Levo, kwa kumalizia kwa upande wangu kabla wengine waendelee. Nikupongeze jana kuona umepatana na Harmonize na mkurugenzi wa Clouds Media Kusaga na walifanikisha lile.
Yeah.
Na kwenye hilo wewe hapo ulionekana umefurahisha, ukasema mtu akikuomba msamaha unapokea, kwamba Harmonize alikuomba msamaha. Hebu tuelezee ilikuwaje moment na wewe mwenyewe kweli hauna kinyongo kabisa hapo baada ya kumrejesha Kusaga.
Yeah. Kwanza kabisa nimefurahia leo kuwa na hii press ya Inara kwa sababu nitaitumia hii pia kuambia watu kuhusiana na Tiles, lakini baadhi ya ujumbe utapita humo humo ndani. Ni kweli kwanza Harmonize tulikuwa na matatizo naye na alitakiwa kupelekwa mahakamani tangu wiki iliyopita, lakini alikuwa na udhuru ambazo kisheria anaruhusiwa kama mama yake anaumwa, lakini pia alisafiri, alikuwa ameenda Uturuki kwa mujibu wa jeshi la polisi, lakini ndio ripoti walizonipa. Lakini juzi tulitakiwa tuende mahakamani sasa, kwa sababu alikuwa amerudi kutoka Uturuki, tulitakiwa kwenda mahakamani, hakutokea kituo cha polisi. Kwa polisi wakaanza kuwakamata wale ambao ni wadhamini wake kwa ajili ya wamlete mtu aliyomdhamini ili waweze kumpeleka mahakamani. Jana akakubali kwamba ataenda mahakamani, lakini jana pia hakutokea. Umeona bana? Kwa hiyo polisi wakawa sasa wanaona kama kuna tatizo, lakini kumbe mdogo wangu alikuwa anatafuta namna ya kuweza kulimaliza liweze kuisha na maisha mengine yaendelee. Mimi kiuhalisia sikutaka kabisa kutumika kumwadhibu Harmonize kwa chuki za watu wengine au kwa magomvi yake na watu wengine. Nilikuwa nataka kudili naye mimi na yeye kwa yale ambayo alinifanyia mimi, au sio? So ilikuwa tunatakiwa twende mahakamani, na baada ya kukosekana jana, leo wadhamini wake walisema watamleta saa 2 asubuhi kituo cha polisi ili aweze kupelekwa mahakamani and then mambo mengine yaendelee. Lakini jana saa moja moja kwenda saa 2 nilipokea simu kutoka kwa mkurugenzi wa Clouds Media, lakini pia mmoja kati ya shareholder wa Wasafi Media, mzee wetu mzee Joseph Kusaga, akaniambia Baba Levo, ninaona nimepata taarifa mambo ambayo yanaendelea kati yako wewe na Harmonize, na Harmonize amenipigia kuonesha kwamba ana regret kwamba anaona pale alipokosea na anaona ni vyema hili swala mje mkae muone namna ya kuweza kulimaliza. Mzee namheshimu sana, lakini nimshirikisha mzee wangu, baba yangu, mzee wangu Lukuga Diamondplatnumz, nikamwambia kuna hili. Diamond akasema kamsikize mzee. Kwa nikaenda kukaa, bahati nzuri na nikati naingia pale nikakuta na Harmonize kaishafika. Tulipofika tukaongea, Harmonize akaongea namna ambavyo ameona alikosea na nini. Ni mdogo wangu. Mimi mwenyewe nawakosea watu wengi, so inapofikia hatua kama unawakoseaga watu wengi, lazima uwe na moyo pia wa kusamehe watu wengi pia, ili na watu ambao unawakosea na wao waweze kukusamehe. Ukimkandamiza mwenzako na siku na wewe kupata tatizo, watu watakukandamiza pia. So nilivyoona naomba radhi, ameona amekosea, akasema nilikosea brother yangu, najua kuna namna moja au nyingine ambayo nilifanya makosa, so naomba tusameheane, haya mambo yaishe. Mambo ya kwenda mahakamani, polisi ni usumbufu, na mwisho wa siku tutapoteza muda na nini. Mimi nikaelewa, lakini nikamwambia kwamba apunguze tempa, ni mdogo wangu, apunguze tempa. Yeye ni mtu ambaye sasa hivi riski inapatikana, hataki kujidisturb mwenyewe. Maana yake kujidisturb mwenyewe ni kuwa na hela Alafu unachokonoa vitu ambavyo vinakuja kukuletea kesi nini, unashindwa kukaa kula hela zako kwa raha, unakaa na heka heka. Umeelewa vizuri? So nikamwambia punguza temper, ishi maisha yako, ushapata riziki, ishi maisha yako, enjoy maisha. So for me, nimekusamehe, lakini kuna baadhi ya gharama ambazo zipo ambazo tayari tulikuwa tushaziingia ambazo atazifidia, that enough. Kesi ikaisha, mzee Kusaga akatukumbatia pale akasema tufanye ngoma moja, mimi na Harmonize ambao ataigharamia yeye kila kitu ambacho tutakuwa tunahitaji. Mimi nikasema sitaki kwa sababu sioni kama kuna haja ya kufanya ngoma na Harmonize. Umeelewa vizuri? Wasanii wako wengi. Sijui kama unanielewa vizuri. Wasanii wako wengi wa kufanya nao ngoma kwa sasa hivi. Nataka niende level ya juu kidogo.
Okay, kesi umeshafuta.
Kesi sijaifuta mpaka pale ambapo Harmonize atamaliza yale ambayo tulikubaliana.
Sawa, gharama zinafika kama kiasi gani ambazo
Ni mamilioni ya fedha, kwa hiyo hakuna namna yoyote. Ukimpiga mtu unakuwa umepiga vitu vitatu, na nataka niwaambie, ukimpiga mtu umepiga vitu vitatu. Umepiga muda wako, sawa, umepiga hela zako, umepiga maisha yako. Umepiga muda wako kwa sababu muda wa kwenda mahakamani utakuwa unakugharimu wewe usiweze kusafiri, usiweze kwenda kwenye mambo yako mengine. Lakini ikitokea kama mmekuja mmekaa chini neseto, gharama ni nyingi. Kwanza gharama za kuendesha kesi, gharama za kulipa au mawakili, gharama ni nyingi zitakugharimu tu, au sio bwana? Kumtibia huyo mtu na nini, ni hela zote zitatumika, lakini utakuwa umepiga maisha yako, kwa sababu ukifungwa tafsiri yako maisha huku mtaani atakuwa yamesimama.
what if asipozilipa hizo gharama kwa sababu alikiri, utairudisha na kesi itaendelea?
Ataenda mahakamani, haijafutwa kesi, asipolipa gharama ataenda mahakamani.
Sawa, na hujafikiria kurudi polisi labda kuliweka sawa, kwa sababu hilo mmelifanya tayari nyumbani?
Polisi tayari wana taarifa ya kila kitu kilichotokea. Polisi wako kwenye mtandao, na kwenye hili naomba nimshukuru IGP tulionao sasa hivi, mzee Wambura. Kwenye hili hajaangalia ustaa wakati wa kutekeleza hili. Mzee Wambura IGP, mzee wangu, naomba uchukue maua yako. Hiyo ndo kazi ya uaskari. Kazi ya uaskari hauangalii sura, unaangalia haki ya mtu ambaye kila haki ya mtu bila kujali huyu ana wadhifa gani, huyu ana level gani. Kwenye hili Wambura alisimama kidete, kapambana vya kutosha, askari wake wametenda haki upande wangu.
Okay, waliohisi ya kwamba labda Diamond angekupa nguvu ya kuweza kufanikisha hili kwa lengo la kutaka kumkomoa labda Harmonize, unawaambiaje?
Kwenye kesi yangu mimi na Harmonize, Diamond alikuwa hana nafasi yoyote, alikuwa hana nafasi ya kuamulia, alikuwa hana nafasi ya kukandamiza, kwa sababu hawezi kuwa labda yeye ana matatizo na Harmonize akasema nitumie hii kesi ya Baba Levo kumkandamiza Harmonize, wala hakuwahi kuniambia hilo. Lakini pia hakuwa na nafasi ya kuweza kuniambia Baba Levo ondoa hii kesi mahakamani, kwa sababu mimi ndo nilishambuliwa, sio yeye. Mimi ndo najua maumivu niliyoyapata. Kwa hiyo kivyovyote vile Diamond Platnumz alikuwa analiangalia ili aone mwisho wake litakuwaje. Maamuzi aliniachia nifanye mimi mwenyewe, na maamuzi niliyofanya niliamua kumsamehe mdogo wangu Harmonize, aweze kuendelea na maisha yake mengine, aendelee kufanya kazi zake na mimi niendelee kufanya shughuli zangu.
Sawa, wakati mnaondoka.